Idakho na Isukha peke yake, tunaiguzia mpaka Kabras. Unajua, ukiangalia Kabras ni wengi, ukiangalia Waisukha ni wachache, ukiangalia Waidakho ni wachache. So tukikuja pamoja na tukuwe na lengo moja ya kukua na kukua hiyo peaceful mind, itakuwa ni vyema kwetu kama hata unaona kisiasa Waluhya tuko pamoja, hawa wanataka hivi, hawa wanataka vile, hawa wanataka hivi, lakini unajua sisi tukianza kama vijana wataona umuhimu wa sisi kufanya hiyo jambo. Before nilete hizi ng'ombe hapa, nilitafuta watu wenye wako na ng'ombe, na mimi siwezi sema niko na ng'ombe, sina, lakini najua watu wako na ng'ombe. Nikamwambia sitaki tutoe tu ng'ombe mahali pamoja. Shinyalu wako na ng'ombe, unaelewa? Bukura kuna ng'ombe, ukienda Makunga kuna ng'ombe, ukienda Ikolomani kuna ng'ombe, ukienda Kabras kuna ng'ombe. So nilimwambia tusichague tu ng'ombe kutoka area moja, tutafute ng'ombe kutoka area tofauti tofauti ndio zikuje, kwa sababu kuna zile ng'ombe zimezoea kupigana, zina uzoefu wa kupigana, hizo wanajua tu zitashinda. So ni lazima tutoe ng'ombe kutoka Shinyalu ikutane na ng'ombe ya Kakamega, tukutane, tutoe ng'ombe kutoka Idakho ikuje ipigane Kakamega town. Ya Kabras tunapigia wenye ng'ombe, tunapigia wenye ng'ombe.
Maybe tu yote.
Kuna ule mwenye ng'ombe yake ndio I think the champion hapa anaitwa Irungu, yeye ndio anajuana na hawa watu wote, so yeye ndiye aliniconnect na hawa watu wote kuleta hizi ng'ombe. Start mimi nilisema kila ng'ombe nitailipa, hakuna ati ile exact price yenye naweka ati hii ng'ombe ikishinda sasa hii mchezo yote naipea this price, sababu is the starting time, kila mtu nampea pesa yake na ng'ombe zinaenda. So nikianza kufikiria about the mwaka ujao kitu kama August ndio ndaweka winning prize.